Movie yetu leo inaitwa Test of Love. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu sister hapa anaitwa Kiran na huyu ni kama mwana kwaya, kiongozi wa kwaya kwenye hili kanisa. Sasa alikuwa anaimbisha kanisa hapa na walikuwa wanaabudu na kusifu kweli kweli. So baadaye tunakuja kumuona pastor ambaye anaitwa Ibrahim amepanda hapo, akaanza kuhubiri kwamba kila siku mumwamini Mungu tu kwa sababu yeye peke yake ndo anawafanya nyie muweze kuishi kwenye hii dunia kwa amani na upendo. Umeona? Akawa anasisitiza amani na upendo kwa waumini wake. Umeona? Sasa baada ya mahubiri kuisha, tunakuja kumuona Kiran anamfuata Pastor Ibrahim hapa, anamwambia kwamba Pastor, nashukuru sana kwa neno la leo, umenigusa sana. Basi Ibrahim anasema kwamba tunashukuru pia kwa huduma yako, kwa sababu unajua ndio unaburudisha hili kanisa. So nitaka nikuulize kitu. Mume wako Felix yuko wapi? Akasema Felix mbona yupo? Sijajua yupo maeneo haya haya tu. Akasema nitaka nikuambie kitu kimoja hivi. Nisaidie kumwambia kwamba anataka kujiunga kwenye kikundi cha vijana ambao watakaa na kusifu kwa siku kadhaa, kwa sababu nimeona kabisa kinamfaa hicho kikundi. Umeona? Basi Kiran akasema kwamba atafikisha huu ujumbe kwa mume wake na akawa amemwaga pasta. Basi unaambiwa alikuwa anarejea nyumbani na mume wake na anamwambia kwamba mimi nimechoka bwana, spiki, kama vipi tupitie tu sehemu tule. Mume wake anasema kwamba unasahau kwenye friji tuliweka chakula, tutakipasha tu mke wangu. Basi wakaendelea kupiga story. Huyu jamaa anaitwa Felix ndo mume wa Kiran na anampenda sana mke wake. So tunakuja kuona huku upande wa pili kuna huyu jamaa anaitwa Oscar. Huyu jamaa bwana ni art designer, yani ni msanii wa kuchora. Sasa alikuwa anaongea na mtu anasema kwamba wiki ijayo nitakuwa New York, kwa hiyo tutakutana, tutajadili mambo yote kuhusiana na artwork, umeona? So akawa amemalizana huyu aliyekuwa anaongea naye kwenye simu. Anatokea huyu dada hapa anaitwa Cynthia. Sasa huyu Cynthia ni kama mwanamke ambaye Oscar anakuaga naye, wala sio mpenzi wake, ni kimada tu ambaye anakuja, wanafanya mambo yao, wanaondoka. So anamwambia kwamba mbona hakupigia simu zangu upokee? Jamaa anasema kwamba kwani umepiga mara ngapi mpaka unalalamika hivyo? Anasema nimepiga siku nzima, naonekana kama vile nakufukuzia bwana. Akasema kwamba usijali, si unajua mimi na mambo ya simu, huaga naweka simu zangu pale alafu na mambo mengi sana. Kwa hiyo acha na haya mambo yote, njoo tu enjoy, nimekumisi sana. So wakawa wanaendelea kufanya mambo yao hapa. Upande wa pili tunakuja kumuona Felix na Kiran. Wao wanapendana sana na kama unavyoona wanaangalia jinsi ya kupika mtandaoni na wanapika. Yaani ni maisha fulani hivi ya furaha sana kwa wao wanandoa wawili. Basi baadaye tunakuja kumuona mshikaji wetu usiku alikuwa anaandika CV kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa anaitafuta. So mke wake anamlisha hapo, anamwambia kwamba angalia nilivyopika, si vizuri? Angalia, yani yule dada anafundisha vizuri kweli kweli. Umeona? Basi huyu Kiran ana bakery ya kutengeneza keki. Sasa anajaribu kila siku kuweza kudesign vitu vipya kwa ajili ya kuweka kwenye bakery yake hapo. Sasa mshikaji wetu kwa anaendelea kuandika zake hiyo CV hapo, na huyu mke wake akamwambia kwamba baby, hivi unakumbuka kwamba nilikwambia na course nataka niisomee ya marketing imeshafunguliwa, sasa tafanyaje kuhusiana na kulipia? Basi jamaa akawa kama vile hajasikia, akasema msubiri kwanza nimalize, umeona? Akasema lakini si unisikilize, umeona? Basi jamaa akamuuliza kwamba vipi, nimeandika vizuri hii CV? Basi mke wake akawa anaisoma hapo na akamsupport pia, akasema kwamba ya, hiyo lazima upate kazi mume wangu. Basi jamaa akamwambia kwamba unajua nini, sasa hivi hatuna pesa, kwa hiyo inabidi uvumilie kidogo kwa sababu sina pesa ya kulipia wewe kuweza kusoma. Basi tunamwona Kiran alikuwa na uvumilivu na akasema kwamba sawa, natumaini tutapata. Umeona, na nimekuelewa. Basi unaambiwa wakawa wameelewana hapo na wakaendelea mambo yao. Sasa leo kanisani huku tunamuona Pastor Ibrahim alikuwa na waweza kuwaombea waumini wake hapo, na akatokea huyu jamaa yetu Oscar. Sasa huyu Oscar bwana ni jamaa mwenye pesa nyingi sana. Nimeshakwambia ni mchoraji picha. Ni designer mkubwa ambaye anafahamika huko nje. Sasa wale ambao wanafahamu wanaochoraga art na pesa, basi ndio huyu pesa anazo. Umeona? Basi mchungaji anamwambia kwamba Ibrahim, nimefurahi sana kuweza kuona siku ya leo. Jamaa anasema kwamba si unajua pastor, nikipata wakati mimi nakuja kanisani. Akasema afu niliona muamala wako, aise Mungu akubariki na endelee kufungulia kwenye mambo yako. Huyu jamaa huaga anadondosha pesa, unajuaga wale watu kanisani huaga wanawatunzaga wachungaji. Sasa huyu jamaa hapa ni kama PDG wa kanisa. So wakati anaendelea kuongea na mchungaji, akawa anasikia sauti nzuri sana anaimba pembeni. Alikuwa ni Sister Kiran, alikuwa anaimbisha kwaya yake ile. Anasema kwamba umeona ulivyokuwa unaimba vile, Sister Anna, I say ukipanda vile sisi tunazidi kupata upako. Tufanye vizuri mpaka waumini wenyewe wapate baraka za Bwana, umeona? So tuombe kwa ajili ya kipindi kijacho. Akawa anaomba. Sasa unaweza ukaona kwamba Kiran ni mtu ambaye anazingatia sana mambo ya kanisa, umeona? Sasa upande wa pili wakawa wanamshangaa na Pastor Ibrahim akasema kwamba wow, ni Sister Kiran anafanya vizuri sana. Jamaa yetu Oscar akasema ndio na ni mzuri. Pastor akasema lakini kumbuka pia ni mke wa mtu, kwa hiyo usijisahau. Basi Oscar akawa amemwangalia sana yule binti na akaondoka zake. Basi huko tunakuja kumuona jamaa yetu Felix alikuwa anamsubiri mke wake aweze kuingia kwenye gari hapo, na ghafla akawa amepokea ujumbe kwamba amepata ile kazi ambayo alikuwa Tegemea kupata. Basi unaambiwa akawa amefurahi zaidi. Mke wake anafika hapo, ameingia, akamwambia kwamba angalia, angalia. Anasoma anakuta kazi ameipata baada ya kukubaliwa ile CV yake. Basi akawa amefurahi kinoma. Mke wake akasema kwamba haki ya Mungu, maombi yangu yamejibiwa. Nakushukuru Mungu. Sasa cha kufanya hapa, twende ukanispoil kwa sababu nimekuombea sana. Basi mume wake akasema usijali, tunaenda sehemu yote ambayo unataka wewe. Basi naambia kweli akawa ameenda kwenye restaurant moja hivi, akawa anakunywa hapo, na mshikaji wetu akawa anamwambia mke wake maneno haya hapo kwamba nakushukuru sana mke wangu kwa sababu umekuwa ukinivumilia kwenye kila kipindi kilichokuwa kigumu. Sasa kitu ambacho nakuahidi ni kwamba sasa hivi tuna uwezo wa kulipia shule, unachotaka kwenda kusomea, lakini pia nitakupatia mtaji wa kuendeleza bakery yako uweze kufanya vizuri zaidi, ne? Na nakushukuru pia kwa kuniombea. Basi mke wake akasema kwamba kila kitu ni kwa sababu yako mume wangu, umeona? Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja hapo, na wakati wa kurejea nyumbani unaambiwa Kiran ndo akawa anaendesha hiyo gari hapo. Sasa gari wakati inaendeshwa na Kiran wakawa wamejikuta wamepata ajali, umeona kama unavyoona hapo. Na tunakuja kuonyeshwa mbeleni mshikaji wetu yupo kwenye wheelchair, yani amepata ajali na miguu yake imepata hitilafu kidogo, umeona. Sasa jamaa yetu amekuwa ni mtu mwenye huzuni kinoma kwa sababu alikuwa amepata kazi tayari na maisha yake yalikuwa yanaenda kuwa mazuri, lakini imetokea bahati mbaya mke wake alikuwa ameendesha gari vibaya na wakapata ajali. Basi mke wake amerejea hapa anasema kwamba nimechoka sana. Nimetoka kanisani sasa nimekimbia kinoma. Vipi mume wangu uko sawa? Jamaa amenuna, amekasirika. Akasema kwamba kwa nini upo hivyo? Jamaa akasema kwamba ina maana umetoka kwenye bakery umepitia kanisani. Hujajali kwamba una mwanaume ambaye anakusubiri anakutegemea huko nyumbani. Akasema kwamba mbona nimejaribu kwenda sehemu zote kwa wakati na nimekuja hapa kwa wakati pia. Jamaa akasema kwamba unaona kama umefanya vitu kwa wakati kweli? Basi unaambiwa Kiran akasema kwamba nimejitahidi, nimetoka bakery na leo ni lazima ningeenda kanisani kwa sababu kulikuwa na kikao cha viongozi, umeona? Akasema sasa hivi mbona sasa umewahi? Kama ulikuwa na kikao ungerudi hata saa 3. Kwa nini umewahi kurudi saa 1 kweli? Mimi naonekana sina mpango, yani huna mpango na mimi, una mpango na kanisa lako. Basi Kiran baada ya kusikia hivyo akawa amepata hasira, akasema nilikuja hapa kwa ajili ya kuwahi kukupikia mume wangu. Kwa hiyo naomba usinibadilishe mudi yangu. Jamaa akasema kwamba sihitaji hata chakula chako, umeona? So mshikaji wetu ni kama amepanic baada ya kuona mke wake yuko busy na mambo yake na anamuona kama vile hamjali tena kwa sababu jamaa yetu ni kilema. So Kiran yeye anasema kwamba anajaribu sana kwa sababu anajaribu kubalance muda wake, lakini inaonekana kama mume wake bado appreciate, umeona? Basi tunakuja kuona usiku jamaa yetu alikuwa anacheza zake simu na tunamuona Kiran anasema kwamba maji tayari, unaweza kwenda kuoga. Akasahau kwamba jamaa yetu ni kilema sasa hivi. Akawa amejishtukia, nilikuwa nasema kwamba chakula kiko tayari, ukisha kula utaenda kuoga, sawa? Kwa hiyo njoo. Jamaa yetu akawa amechukia sana baada ya kusikia ile kauli ya kwanza kwamba akaoge. Yaani ni kama vile huyu mwanamke ameshamchoka sasa. Jamaa yetu akawa amechukia hapo na mke wake akamwambia kwamba afu nitaka nikwambie kitu, Kwa nini uendi kanisani sasa hivi? Pastor Ibrahim anakuulizia sana. Jamaa akawa amepata hasira akasema kwamba unataka niende kanisani? Unataka niende kanisani ili nisaidiwe nini? Afu kwa gari gani? Kwa usafiri upi? Mke wake akasema kwamba si gari yetu ipo. Jamaa akasema yaani mimi nipande gari unaoendesha wewe tena? Aka kama vile amedharau kwamba mke wake ndo amesababisha yeye aweze kupata ajali hii hapa. So akawa anasema kwamba hawezi kupanda gari ambalo mke wake anatembesha. Umeona? So tunakuja kurudishwa kanisani siku ya leo. Kiran alikuwa anaimba sana hapa, anaimba kinoma. Na by the way, baada ya kumaliza misa, basi kuna huyu jamaa hapa kwenye kwaya anasema kwamba yani leo siku yangu ilikuwa mbaya, lakini baada ya Sister Kiran kuimba vile ulivyoimba umenibariki kweli yani. Ghafla anatokea Oscar hapa, anamwambia kwamba Sister Kiran, akasema ndio. Brother Oscar, nakuonaga onaga sana hapa lakini sio mara kwa mara. Jamaa akasema ndio, mimi ni mtu ambaye nakujaga hapa lakini sio mara kwa mara. Na barikiwaga sana kanisa hili hapa, lakini pia Pastor Ibrahim ni rafiki yangu. Akasema wow, okay. Akasema mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu yupo busy tu na mambo yake. Umeona? Akamficha kwamba mume wake ni kilema, hawezi kuja kanisani. Hakuna mtu ambaye anajua by the way. Umeona? Sasa mshikaji wetu akamwambia kwamba anaweza akakupeleka nyumbani. Akasema no, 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 nitachukua taxi, usijali kabisa. Jamaa akasema basi nilipie taxi. Huyu Kiran akakataa pia. So amerejea nyumbani anakuta chakula ambacho alikiacha kwa ajili ya mume wake akijaliwa. Akaanza kumuuliza mume wake, mbona hujala chakula? Jamaa akasema sihitaji kula chakula, kwani lazima? Umeona? So tunamuona jamaa yetu ni bado kama vile ana kisirani, yani amechukia baada ya kumuona mke wake sasa hivi yuko busy sana mambo yake. Kiran akasema unataka nifanye nini? Mbona najitahidi sana kufanya vitu ambavyo unahitaji wewe kwenye maisha yako, lakini mbona unaona kama vile sifanyi kitu? Umeona? Basi mshikaji wetu akasema kwamba mimi naona kama uko busy na kanisa, uko busy na kazi, wewe mwenzetu tayari ndoto zako zimetimia, kwa hiyo fanya mambo yako. Umeona? Basi Kiran akawa amechukia baada ya kusikia maneno. Huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Oscar ameletewa picha leo na anapigia hilo duka ambalo limeletea hii picha. Anasema kwamba nimeshapata picha yangu, by the way picha ni nzuri sana. I say, ni shilingi ngapi? Akasema 2 million naira kwa ajili ya hii picha tu. Umeona? Jamaa akasema hii noma, tuma sasa hivi. Umeona?
So anakuja Cynthia anasema kwamba unalipa 2 million naira kwa sababu ya picha ya ukutani. Hiyo si ni nusu ya kodi yangu. Umeona? Jamaa akasema kwamba kwani unataka nini? Akasema kodi yangu mimi sijalipa mpaka sasa hivi, lakini wewe upo tayari kununua picha. Hivi unanijali kweli mimi? Jamaa akasema kwamba kodi yako ni shilingi ngapi? Akasema kwamba ni $1000. Jamaa unaambiwa hapo hapo akashika simu katuma muamala. Cynthia mwenyewe hajaamini, akaanza kujipendekeza. Mume wangu, sijategemea kama ungetuma hii pesa. Nakupenda, akambusu. Umeona? Afu akaondoka zake. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona huyu dada mwingine anaitwa Sister Chisholm. Ni mtu ambaye yupo kwenye kwaya pia ya Sister Kiran. Amepokea leo keki ambayo alikuwa ameletewa na Kiran hapo kwa sababu aliagiza. Akasema kwamba usijali, nimekuwekea kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Umeona? Basi akawa amefurahi kweli kweli. Sasa wakati wanaongea akawa ametokea Pastor Ibrahim. Akasema kwamba samahani Sister Kiran, nilisema mume wako aweze kuja, haonekani hapa karibia mwezi mzima. Akasema Pastor yuko busy tu na mambo ya kazi, lakini nitamwambia aje. Akasema inabidi umuite ese aje kwa sababu sijamuona muda mrefu sana yule kijana. Umeona? Basi akawa amempotezea pastor. Basi jamaa yetu yupo anafanya zake kazi nyumbani huku, baada ya mke wake kuja, akaona mke wake leo amepitiliza bila hata kumsalimia. Umeona? Akaona okay, nilimkera sana siku ya jana. Basi amemletea chakula hapa na akati anataka kwenda kupumzika, jamaa akasema nataka tuongee. Mke wake akasema nimechoka sana. Jamaa akasema no, tuongee. Akasema kwamba kwanza nakushukuru kwa kuweza kunivumilia mpaka sasa hivi, na japokuwa sio kila kitu ambacho nakihitaji kinapatikana, lakini nataka nikwambie tu ukweli. Umeona? Kwani haiwezekani wewe kuacha kwenda kanisani kwa sababu ukishatoka kazini unakuwa tayari umechoka, na ukienda kanisani unazidi kuchoka zaidi. Kwa hiyo naona kama vile wewe unifikirie mimi nyumbani, kukaa hapa peke yangu mimi naboeka nyumbani na nahitaji mtu wa kuongea naye na kunisaidia mambo kadhaa. Mke wake akasema kwamba hivi unataka mimi nifanye kitu gani? Unataka niache kabisa kufanya vitu vyote nikae hapa ndani na wewe? Wote tuonekane kama vilema? Kwa sababu mbona najitahidi kufanya kila kitu na uoni? Jamaa akasema kwamba lakini inabidi ujaribu zaidi kwa sababu mimi naona kama vile bado nipo mpweke, umeona? Au kwa sababu mwenzetu tayari una ndoto yako, una biashara, una maisha yako. Basi unaambiwa Kiran akachukia, akasema mkelele, unaongea nini? Mimi natamani hata ningekuwa mimi ndo nimekaa kwenye wheelchair kwa sababu naona kama vile unaniblame kwenye kila kitu. Mimi natamani ningekaa hapo kwa sababu wewe unaniona kama vile mimi sikujali, wakati mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako na najaribu kusave muda kwa ajili ya sisi tuweze kupata chakula humu ndani, lakini pia nikuombee pia, lakini huoni hicho kitu. Basi unaambiwa jamaa yetu kama ambiwa kwa sauti ya ukali na Kiran akawa ameondoka. Basi leo ameenda hospitali kwa ajili ya kuweza kumfanyia check up mume wake. Daktari akampatia kitu kizuri kidogo, akamwambia kwamba tumemfanyia check up na inaonekana kabisa baada ya yale majeraha kuweza kupona anaweza akafanyiwa surgery na akapona. Akasema usiniambie. Akasema ndio. Akasema inahitajika nini sasa? Akasema lakini kwenye surgery hapo inahitajika kama 15 million naira. Akasema 15 million? Akasema ndio, ni pesa nyingi, lakini kuna uwezekano kabisa wewe kuweza kupona ikipatikana hiyo pesa. Basi unaambiwa hii taarifa ilikuwa ni nzuri lakini ni mbaya kwa sababu pesa hawana. Amerejea nyumbani huku amekaa na huzuni kinoma. Jamaa yetu alikuwa amelala. Anakuja kushtuka, anamwambia mke wake mbona hujalala? Kuna kitu gani ambacho unawaza? Akasema kwamba nimeenda hospitali na daktari ameniambia kwamba kuna uwezekano wa wewe kupona. Akasema kupona? Kweli? Akasema ndio, lakini akasema nini? Mbona huna furaha? Akasema inahitajika 15 million naira. Jamaa akasema 15 million naira? Akasema ndio, sasa tunaitoa wapi hiyo pesa? Muone? Hiyo ni pesa ambayo mimi natakiwa nifanye kazi mwaka mzima kwenye bekari yangu na niuze kila siku ndo niweze kuipata. Jamaa akasema kwamba vipi kuhusiana na mkopo labda benki? Akasema haiwezekani, hatuna kitu cha kuweka kwa ajili ya kufanya kama dhamana. Jamaa akasema vipi kuhusiana na Ochu rafiki yako? Ana pesa, anaweza kutusaidia. Akasema Ochu ametoka kujifungua mke wake, kwa hiyo ametumia pesa nyingi sana na unajua amejifungulia nje. Basi ikawa inaonekana kama vile kila kitu ambacho unaweza ukafanya kupata hiyo pesa ni kigumu. Umeona? Basi wakasema kila kitu kitakuwa sawa, tutajua. Basi unaambiwa leo kutana na Chisholm pamoja na Sister Kiran. Na Chisholm akasema kwamba sasa hivi uko busy sana, kama una stress una kitu gani wewe? Akasema hamna kitu chochote, niko tu busy na mume wangu. Umeona? Ghafla anatokea Oscar. Akasema samani Sister Kiran, naweza kuongea na wewe? Akasema sasa hivi niko busy kidogo, tutaongea siku nyingine sababu namwahi mume wangu nyumbani. Akawa ameenda nyumbani kwa ajili ya mume wake. Basi jamaa yetu amekaa huku na alikuwa amekaa kwa huzuni sana. Kiran anamwambia kwamba mbona kama vile una huzuni, una nini? Jamaa alikuwa na hasira kumbe, baada ya kufikiria kwamba ile pesa ataitoa wapi kwa ajili ya yeye kuweza kutembea tena. Mke wake akasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa anataka kuondoka, anajigundua kwamba ni kilema hawezi kunyanyuka. Mke wake akasema mbona una jazba, tulia. Jamaa akasema kwamba unajua mimi siwezi nikafanya chochote kwenye hii nyumba. Najiona kama vile ni mwanaume bure kabisa kwa sababu siwezi kaingiza pesa kwa ajili ya mke wangu na familia yangu. Siwezi kuongea kama mwanaume nikasikika. Kiran akasema mbona unaongea maneno, mimi sijai kusema kwamba wewe una upungufu tokea umekuwa kilema. Jamaa akasema huna haja ya kuongea, mimi naona tu kwa vitendo. Umeona? Basi Hii kauli pia ikamkera Kiran, akasema kwamba kwa nini unaongeaga kila siku haya maneno? Unajua kwamba unanikera mimi na unaniuzi, umeona? Jamaa yetu akasema kwamba nakuuzi kwa sababu tayari wewe una maisha yako. Najua tu unatamani kufanya maisha yako mengine na uniache mimi, lakini unashindwa. Umeona? Basi Kiran pia akaanza kupata hasira. Akasema unaongeaga nini wewe? Uone kila kitu mimi nafanya kwa ajili yako wewe. Jamaa akasema kwamba hapana, ni muongo. Kwa sababu mara kadhaa unaniacha hapa ndani mwenyewe. Umeona? Basi akamwambia ukweli siku ya leo, akasema kwamba nimechoshwa na maneno yako. Jamaa pia akasema nakuchukia. Basi akawa amemwambia mke wake kwamba anamchukia. Kiran akawa amechukia kweli kweli, naye akawa ameondoka. Basi huku upande wa pili nakuja kumuona Oscar alikuwa anachora mchoro fulani hivi na mapicha yote haya unaambiwa amechora yeye. So akawa amepokea simu hapo na anasema kwamba sasa hivi nataka nijipe break kwenye mambo ya kuchora kwanza kama mwezi mmoja hivi, ili nikija nije na moja kati ya idea kali zaidi. Nataka kitu fulani hivi cha kufikirika, yani kitu ambacho kitakuwa ni kipya kwenye soko. Kwa hiyo kwa sasa hivi najipa break, umeona? Basi unaambiwa huku upande wa pili tunamuona Kiran anampigia simu Chisam yule rafiki yake, na anamwambia kwamba nilishindwa kukuambia hichi kitu, lakini mume wangu mimi ni kilema sasa hivi, hawezi kutembea, tulipata ajali. Lakini pia usimwambie mtu yoyote pale kanisani kwa sababu hakuna anayejua, umeona? Na waza sasa hivi nitapata wapi pesa kwa ajili ya kuweza kumhudumia mume wangu, umeona? Basi rafiki yake akamwambia kwamba kwa nini usimwambie pastor akusaidie? Akasema siwezi nikamwambia, na ataniona mimi ni mtu wa ajabu sana kwa sababu sikuwahi kumwambia kuhusiana mambo ya mume wangu kupata ajali. Basi akanamuuliza rafiki yake kwamba kuna mtu yoyote ambaye anamjua anaweza kanunua gari yake, labda aiuze gari aweze kutafuta hiyo pesa. Basi rafiki yake akasema sawa, tutaona. Sasa kitu ambacho alikifanya Chisam, kumbe alikuwa ana namba za jamaa yetu yule Oscar. So akampatia Oscar ili aweze kumsaidia nani? Kumsaidia rafiki yake Kiran. Kiran anapigiwa simu na Oscar hapo. Akamwambia kwamba vipi, mimi ni brother Oscar kama unanikumbuka. Akasema umepata wapi namba yangu? Akasema kwamba mimi na njia zangu za kupata tu namba. Nitaka nikwambie kwamba mimi nakupenda sana, nimependezwa na wewe. Akasema mimi ni mke wa mtu. Akasema ah, sijasema nakutaka wewe, nimesema napendezwa na wewe. Unaweza kuwa rafiki yangu na vitu kama hivyo hapo. Akasema nahitaji kuona na kama utojali uje kwenye ofisi yangu. Basi Kiran akasema sawa. Umeona? Basi huku upande wa pili unaambiwa leo jamaa yetu baada ya kugundua kwamba amemuuzi sana mke wake kwa ile kauli ya kusema anamchukia, basi akamuomba msamaha siku ya leo, na Kiran akasema kwamba ulinikera sana kwa ile kauli. Jamaa akasema najua, nisamee sana mke wangu. Basi akawa amemkumbatia hapo na wakawa wamesameana. Basi leo naambiwa huku akawa amekuja kwa jamaa yetu Oscar, na Oscar akamkaribisha. Akasema lakini uliniambia ni ofisini kwako, kwa nini umeleta nyumbani? Jamaa akasema kwamba mimi nyumbani kwangu ndio ofisini kwangu, kwa hiyo karibu. Basi akawa amemkaribisha hapo na akaanza kumwambia kwamba vipi mume wako anaendeleaje? Akasema fresh tu, anaendelea vizuri. Jamaa akasema vipi kuhusiana na miguu yake? Kuna uwezekano wa kupona nimesikia. He? Akasema hizi taarifa umezipata wapi? Akasema kwamba nina njia zangu. Akasema sikiliza, huna haki ya kuweza kuingilia maisha ya watu wengine. Sijajua nani amekupa hizi taarifa na by the way namjua. Lakini sihitaji uweze kuingilia mambo ya familia yangu. Jamaa akasema vile anahitajika shilingi ngapi aweze kupona? 15 million naira, si ndio? Basi unaambia baada ya kumsikia jamaa anaendelea kuongea mambo, akawa ametaka kunyanyuka kuondoka. Anataka kuondoka, jamaa akamwambia kwamba vipi kuhusiana na 20 million naira nikikupatia bure, sikukopeshi. He? Kiran akawa ameshtuka akakaa. Akasema unaongea nini? Jamaa akasema ndio, 20 million naira nakupatia tu, sikukopeshi na niko serious. Njoo nifuate. Basi akawa amemfuata, akampeleka chumbani unaambiwa. Anaingia hapa anakuta jamaa kuna mapicha kibao, akamuuliza wewe ni mchoraji? Jamaa akasema yeah, mimi ni mchoraji mzuri tu na ni mkubwa. Na ndio maana nataka nikupatie hii pesa pia kwa kunifanyia ofa moja. Akasema ofa gani? Akasema nataka nikuchore wewe ukiwa uchi, uchi wa mnyama. He? Baada ya Kiran kusikia hivi hakutaka hata kuongea, akaondoka zake. Basi amempigia simu Chisam, anamwambia kwamba hivi Chisam, wewe una mdomo, una kaba eh? Yaani mimi nikwambie kitu changu mimi kama rafiki yangu nakuamini nawe umekitoa nje. Chisam akasema mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kukusaidia tu wewe kwa sababu una shida ya pesa. Akasema shida ya pesa? Unaona sasa jamaa alichotaka kufanya? Eti anichore mimi nikiwa uchi. Eh? Anichore nikiwa uchi, auze picha yangu, si ndio? Hivi unajua hiyo picha itatazamwa na watu wangapi? Chisam akasema kwani amesema nakuonyesha sura yako? Eh? Labda anakuchora tu mwili. Akasema aisee, hata kama siwezi nikakubaliana na hicho kitu. Akasema lakini unahitaji 20 million naira na huna sehemu ya kupata, na huyu jamaa anaweza kukupatia bure. Hebu fikiria hicho kitu, umeona? Basi unaambiwa akawa amesema siwezi nikafanya hicho kitu kamwe, umeona? Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Cynthia amemfuata Oscar, anasema kwamba nimemuona mwanamke siku ya jana hapa, nimeona kwenye kamera. Kitu gani kinaendelea? Unanicheat si ndio? Jamaa akasema kwamba hiyo ni none of your business. Kwa hiyo tulia. Wewe kama nakupatia pesa na unapata kila kitu, kausha. Umeona? So huku upande wa pili unakuja kumuona Kiran amekaa na mawazo kinoma, anawaza, je, ile 20 million naira ambayo anatakiwa kupewa na Oscar kwa ajili ya yeye kuchorwa akiwa uchi, aichukue au vipi? Lakini pia kumbuka, anahitajika kupata milioni 15 naira kwa ajili ya kuweza kumtibia mume wake, na hiyo pesa hana. Hata akisema auze nyumba yao haifiki hiyo pesa.
Basi unaambiwa kama ingiwa na mawazo sana. Leo mwenyewe asubuhi kajipeleka kwa nani? Kwa Oscar. Oscar akasema wow, umekuja? Vipi sasa tufanye kazi yetu, si ndio? Akasema kwamba hivi nikuulize kitu. Hiyo picha yako itanionyesha sura yangu? Jamaa akasema kwamba inategemea na penso yangu itapofikia. Kama itachora sura yako, inategemea na mkono wangu. Basi akawa amempandisha chumbani huku na akamwambia kwamba okay, hii ni sehemu ambayo nadhani itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo vua nguo, kaa hapo. He? Kira anakaa anaogopa kinoma. Jamaa akasema ngoja nikuache kidogo, mimi naenda kuchukua vifaa vya kuchorea kwa na kukuta ukiwa tayari. Basi Kira unaambiwa kasali kwanza hapo na akavua nguo. Basi unaambiwa akawa amefanya hiyo kazi. Huku upande wa pili jamaa yetu Felix yupo anamsubiri mke wake aweze kurejea. Basi mke wake amerejea hapa, amekuja na pizza na chicken. Akamwambia kwamba nimekuletea hii chicken na pizza. Jamaa akasema wow, nashukuru sana mke wangu. Umechoka eh? Akasema nimechoka, leo nimefanya kazi ngumu sana. Umeona? Alimficha kwamba alikuwa ameenda kuchorwa uchi na jamaa mwingine ili aweze kupata pesa kumlipia mume wake hospitali. Basi unaambiwa ni miezi mitatu imepita, kweli jamaa yetu akafanyiwa surgery, na by the way jamaa alidanganya, I mean mke wake alimdanganya kwamba alichukua mkopo benki. Basi jamaa alikuwa na furaha kinoma, na leo narudi nyumbani anasema kwamba siombi kitu chochote duniani zaidi ya wewe mke wangu, wewe ni mke mwema sana. Na siku moja Pastor Ibrahim alisema kwamba usiombe chochote zaidi ya kupata mke mwema kwenye familia, kwa sababu ndo kila kitu. Hebu angalie leo mke wangu, mimi natembea kwa ajili yako. Basi akawa amefurahi kinoma mshikaji wetu. Basi jamaa yetu akawa anaendelea kutimiza majukumu ya mume, yani anampenda sana mke wake, asubuhi anamletea chai na vitu kama hivyo hapo, bila kufahamu kwamba mke wake ali haso kiasi gani kwa ajili ya kupata hiyo pesa. Basi huku mchungaji leo anasema kwamba Mungu siku zote yupo kwa ajili ya kuweza kufanya maajabu kwenye familia yako, kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nimkaribishe Sister Kiran kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda. Basi akawa amemuita Kiran kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwamba mume wake alikuwa hatembei, ni kilema baada ya kupata ajali, lakini baada ya muda ametembea na anaamini ni Mungu amefanya. Basi leo anamuomba pia msamaha pastor na kusema kwamba nisamee kwa sababu nilikuficha. Pastor anasema kwamba huna haja ya kuficha, hii ni madhabahu ya Mungu na kila kitu kinapokelewa. Kwa hiyo chochote ukipata siku zote usione aibu, njoo kwa ajili ya kuweza kupata msaada, umenielewa? Na mwambie Felix aanze kuja kanisani na asiache kabisa kuja kanisani. Basi alimficha pia kwamba Oscar ndo alitoa msaada. Basi leo huku naambiwa anapika zake na furaha kinoma, mke wake mume wake anakuja na furaha pia, anasema guess what? Akasema nini? Akamuonyesha, akasema nimepata kazi. Muone? Kumbuka alipata kazi ndo akapata ajali. So alipoteza ile kazi baada ya kuonekana hawezi kufanya tena kazi. So baada ya kupona unaambiwa miezi mitatu tu amepata tena ajira ambayo itamlipa vizuri sana. Basi umefurahi kinoma. Sasa mke wake anakuja kuangalia ni sehemu ambayo inamuhusisha jamaa yetu Oscar, yani ni kampuni ya Oscar. So akawa na furaha lakini pembeni akawa na mawazo kidogo, umeona? Jamaa anasema vipi mke wangu? Akasema no, na furaha. Kama amemkumbatia mume wake. Basi akawa amepata mshtuko kwamba inakuwaje yule jamaa anataka nini tena, umeona? Basi jamaa yetu kweli ameitwa na Oscar na akumbuka yeye jamaa hamjui Oscar ni nani. Basi Oscar anampatia plan, anasema kwamba unajua kampuni yetu tunataka ichanganye sasa hivi huu mwaka iwe inafanya vizuri zaidi, na nimeangalia CV zako zinafaa kabisa kwa ajili ya wewe kufanya hii kazi. Kwa hiyo na kuwekea hapo mkataba uweze kusaini na utaangalia mshahara wako, lakini pia marupurupu mengine. Basi jamaa akawa amefurahi kinoma na amemshukuru kinoma Oscar. Basi unaambiwa amerejea nyumbani, anamwambia mke wake kwamba angalia mshahara wangu, mke wangu nimefurahi kinoma. Amemkumbatia hapo na akamwambia kwamba uliniambia unataka kwenda nchi gani? Mke wake akasema nilisema nataka niende Albania. Akasema utaenda Albania, tutaenda vacation, sawa? Kama amefurahi kinoma unaambiwa. Basi jamaa yetu leo amekuja kwa ajili ya kudiscuss na akawa ameonyeshwa picha na Oscar hapo. Alikuwa anaangalia picha moja ameiagiza. Akasema wow, hey boss, wewe unapenda picha sana eh? Jamaa akasema ndio, lakini pia ni mchoraji mimi. Akasema ah. Akasema ndio, unataka uone picha zangu nyingine? Akasema ndio, nataka nizione. Basi akampeleka chumbani, akaanza kumuonyesha zile picha pale. Na akamwambia kwamba hizi ni picha za wachoraji wadogodogo, lakini pia wachoraji wakubwa zaidi ambao nikikutajia huwezi kuamini. Umeona? Basi jamaa yetu anaangalia anasema wow, ni nzuri kinoma. Akasema kuna moja imefichwa pale, ni picha ya nani? Akasema ifunue pia uangalie. Hakujua ni picha ya mke wake mshikaji. Basi ameenda kufunua, anakuta ni sura ya mke wake na yuko uchi. Akawa ameshtuka kidogo. Hii nini? Akamuuliza ni nini hiki? Basi tunakuja kuonyesha amerejea nyumbani, anamwambia mke wake kwamba kwa hiyo wewe muda wote kumbe ulikuwa unafanya zile kazi, si ndio? Basi mke wake anasema kwamba nisikilize, nisikilize. Akasema kwa hiyo yule jamaa amekukula wewe, si ndio? Akasema Janila, akasema unataka nione mimi ni mjinga? Kwa hiyo uende kwa mwanaume akuchore ukiwa uchi na kila kitu chako kipo pale, afu unaniona mimi ni taila kwamba hajakufanya chochote. Wewe ni mke wa mtu. I say wewe ni mchafu kinoma. Basi mke wake anajieleza na kujieleza kwamba hajafanya chochote na yule jamaa na alichorwa tu na akapewa hiyo pesa. Akasema kwa hiyo kumbe ile pesa ndio maana kajiuliza umeitoa wapi? Kumbe ulienda kufanya ile kazi. Kwa hiyo umewafanyia wangapi? Hivi uko vipi? Basi jamaa akawa anamlaumu mke wake bila kufahamu mke wake alifanya hivyo kwa sababu gani. Umeona?
Na anamwambia kwamba we lazima ule jamaa amekukula, hawezi mtu kuchora uchi vile afu akuangalie tu, na ni mwanaume na ni kwake. I say, wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Basi jamaa akawa ameleta utata na mke wake, na leo ametoka zake out, ameenda kunywa huko. Akakutana na malaya mmoja hapa. Anamwambia vipi Ensa, unaona kama vile una mawazo vipi? Jamaa anasema kwamba umejuaje na mawazo mimi? Akasema nakuona tu. Nikasema kwamba ondoka bwana, hujui chochote kuhusiana na wanaume. Basi huyu malaya akasema kwamba nataka unifundishe basi wanaume wako vipi. Jamaa akawa ameondoka zake. Amerejea nyumbani amelewa, afu ni usiku. Mke akasema umetoka wapi na umelewa? Ina maana umetembesha gari ukiwa umelewa? Jamaa akasema kwamba kuona jali ya? Unajifanya unajali? Akasema ndio najali na nakuuliza umetoka wapi? Jamaa akasema una haja ya kuniuliza mimi nimetoka wapi, kwa sababu mimi nilikuwa sijui unaenda wapi nilivyokuwa nimekaa hapa ndani kwenye wheelchair. Umeona? Au unaogopa ningepata ajali? Mimi naweza nikaendesha gari nimelewa, lakini sio kukubali kuendeshwa na wewe ukiwa mzima. Umeona? Basi wakawa wanaendelea kulumbana hapa ndani kinoma. Na mke wake akamwambia kwamba ondoka, nenda ulipotoka, akanamfukuza. Basi amempigia simu leo Oscar na anasema kwamba anahitaji kuongea na wewe. Oscar akasema sawa, umeona? Basi leo amekuja kwa Oscar huko na anamwambia kwamba naomba umwambie mume wangu kwamba ukulala na mimi, ulinichora tu. Jamaa akasema kwamba wewe umeongea naye na hajakuamini, mimi tena naamini vipi? Akasema no, labda ongee naye tu, yeye anaweza kukuelewa kwa sababu haamini, anadhani mimi umelala na mimi. Umeelewa? Jamaa akasema kwamba hivi, sikiliza nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke sahihi sana. Imagine umefanya hichi kitu kwa ajili ya mume wako aweze kupona kwenye ugonjwa aliokuwa nao. Umetoa kitu utu wako kwa ajili ya yeye, lakini ajali. Sasa kama ajali, huoni kwamba hakufai? Njoo kwangu mimi, mimi nakupenda. Alafu nishakwambia kwamba nitakujali, nitakutunza. Kwa sababu haoni thamani yako kwa yote uliyoyafanya, alafu bado unaendelea kumtetea, unapambania uweze kurejea kwake. Kweli? Basi unaambiwa Kiran alivyosikia hivi akaona naye ni jao, akaamua zake anataka kuondoka, anapishana na nani? Cynthia. Cynthia akawa amemuona yule mwanamke na akasema kwamba kwa hiyo wewe kumbe huna aibu, unaita wanawake hata nikiwepo ndani. Jamaa akasema sikiliza na wewe, mimi na wewe hatukukubaliana kwamba ni wapenzi, tulikubaliana tuna have fun. Kwa hiyo usijione kama umeolewa hapa, wewe ni mpenzi wangu, kwa hiyo tulia. Umeona? So upande wa pili unakuja kumuona amerejea nyumbani na akamuuliza mume wake, ulitoka wapi? Umetoka asubuhi hapo, ulienda wapi? Jamaa pia akamuuliza, wewe umetoka wapi sasa hivi? Kiran akasema kwamba nimetoka kupeleka oda ya mtu asubuhi. Jamaa akasema, ah, umetoka kupeleka oda? Mimi nilikuwa kwenye mishe zangu. Akasema mishe gani? Umeona? Basi wakawa wamezidi kugombana. Basi leo unaambiwa anatoka zake kwenda kanisani, anamwambia mume wake kwamba naenda kanisani. Jamaa akaanza kucheka. Anasema hey, I say, hadi mashetani wanaenda kanisani. Hey, hatari. So anamsema kwa sababu anajua amelala na mwanaume mwingine ambaye sio mume wake, afu anajifanya anaenda kanisani. Ghafla anasikia hodi, anafungua ni Cynthia. Muone Cynthia alikuwa ameshajua Kiran anakaa wapi. Akasema kwamba nimekuja hapa kukupa onyo wewe mwanamke, usitembee tena na mume wangu na uache kuja nyumbani kwangu. Umeelewa? Huna aibu, uogopi? Jamaa kama amesogea mlangoni pale na Cynthia akamuona akasema, hey, wewe ndo mume wa Kiran, si ndio? Sasa mwambie mke wako aache kuja kwa mume wangu nyumbani kwake. Kwa nini anataka wewe jana ulikuwa unafanya nini nyumbani kwa mume wangu? Ameondoka. So jamaa akacheka zaidi akasema kwamba ah, okay. So jana uliniambia umeenda kupeleka oda, kumbe ulikuwa umeenda kwa yule mwanaume wako, si ndio? Umeenda kuchukua tena kitu ambacho mlikuwa mnapeana, si ndio? Basi Cynthia, I mean Kiran akazidi kuonekana kama ni muongo, ila jamaa alikuwa hajui kitu ambacho kinaendelea. Na imagine alikuwa anashindwa hata kumueleza kwamba hivi niongee nini unielewe wewe, eh? Na yote ambayo yanatokea ni inaonekana kabisa kwamba Kiran alikuwa anaongopa, kumbe sio kweli. Umeona? Basi akawa amechukia kinoma, akawa ameondoka zake. Anamwambia leo Chisam na anasema sasa hivi nimeshachoka, siwezi nikambembeleza tena yule Felix I say. Na natamani nipate sehemu niweze nikapumzike tu niondoke. Chisam akasema usijali, njoo nyumbani kwangu. Eh? Akasema naweza nikaja usiku wa leo? Akasema njoo. Basi unaambiwa kweli leo usiku unaambiwa Kiran akawa ameenda kwa Chisam na Chisam akasema kwa utakaa kwa muda gani? Akasema nitakaa mpaka pale ninapopata sehemu ya kuondoka. Siwezi nikarejea kwenye ile nyumba. Mimi na yeye tayari tumeshaachana kwa sababu hawezi kunilaumu kwa vitu ambavyo nilivifanya kwa ajili yake. Alafu anasema nimelala na mwanaume mwingine wakati sijalala na mwanaume mwingine kweli? Chisam akasema kwamba msamehe tu, mtakaa mtarejea. Akasema no, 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 siwezi tena. Siwezi nikajibembeleza kwake. Basi unaambiwa alikuwa amemwambia Oscar aweze kuongea na mume wake, na Oscar kweli akajifikiria baada ya kupigiwa simu na Chisam kwamba Kiran ameondoka kwa mume wake kwa sababu mume wake anaamini kwamba ulilala naye. Basi Oscar leo amemfuata jamaa yetu huku na jamaa kama ameshangaa, umefuata nini wewe baada ya kutembea na mke wangu? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Sitokuwa ni muongeaji wa vitu vingi, ila nataka nikwambie kitu. Unaenda kupoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Hebu imagine mwanamke amepambana, ulikuwa umekaa kwenye wheelchair, ametafuta pesa kwa ajili ya wewe kuweza kutoka kwenye wheelchair na kukusaidia mume wake. Na kweli nataka nikwambie tu kweli, mimi sijalala na mke wako. Nilikuwa nimemchora tu. Mimi ni msanii, niliona art nikaamua kuchora. Kwa hiyo kama utajihisi yule mwanamke amefanya makosa kwa ajili ya kupambania wewe, kupambania maisha yako na utembee tena, basi utakuwa ni mwanaume mjinga sana.
Wanaume wengi sana wanamtafuta mwanamke kama Kiran. Kwa hiyo kama utampoteza utakuwa ni taira. Akaondoka zake. Jamaa kule kama amejifikiria na akaanza kupiga simu sana kwa Kiran. Kiran apokee simu. Na Chisam anasema kwamba pokea hizo simu, akasema siwezi. Basi unaambiwa Chisam akawa amepigiwa simu na Felix. Felix akasema vipi Chisam? Akasema safi. Vipi shemeji? Akasema safi. Umemwona Kiran? Akasema Kiran sijamuona kabisa. Akasema niambie ukimuona nijulishe yuko wapi. Akasema sawa, nitakujulisha. Basi wakati huo anamwambia tena Kiran, msamehe jamaa. Kiran akasema no, no, no. Basi leo kunaambiwa jamaa yetu amekaa anakula, baada ya siku kadhaa kupita anasikia hodi. Anaenda kufungua anakuta ni mke wake. Akawa ameingia hapa akasema kwamba sikiliza, sitaki kuongea na wewe, nimekuja hapa kuchukua nguo zangu niondoke. Jamaa akasema no, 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 mke wangu nisikilize. Nisikilize, naomba unisamehe. Mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga. Akasema no, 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 kwa vitu ambavyo nimevifanya sina haja ya kusikiliza, nataka niondoke. Jamaa akasema nisamehe, nilikosea na nakiri kwamba mimi ni fala. Nisamehe kila kitu ambacho nilikifanya, nilikuwa na sijielewi nafanya nini na nimeshaona thamani yako mpaka muda huu hapa. Naomba unisamehe mke wangu. Basi unaambiwa jamaa ameomba sana msamaha hapo, mke wake kaanza kulia akamkumbatia kwa sababu alikuwa anampenda sana mshikaji. Basi unaambiwa leo ametoka out na akamwambia kwamba naomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo niliyafanya, kwa sababu nilitaka nipoteze kitu kizuri sana kwenye maisha yangu na kitu cha thamani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe mke wangu. Basi Kiran akasema kwamba kila kitu kiko sawa na as long as umeomba msamaha mimi niko sawa na wewe. Basi akawa amefurahi kinoma. Leo amekuja kwa Oscar na jamaa ameenda kumuomba msamaha Oscar na kumshukuru. Akasema kwamba nashukuru sana kwa sababu umeweza kurejesha pia familia yangu, lakini pia umeweza kunipambania mimi, nimeweza kunyanyuka kwa huruma yako tu. Jamaa akasema kwamba una mwanamke mzuri sana, uhitaji kumpoteza. Umeelewa? Hem, subiri nakuja. Akaenda kuchukua ile picha aliyoichora akampatia jamaa yetu Felix. He? Akasema kwamba hii ni picha ile uliyochora. Jamaa akasema ya, ilikuwa nataka ende New York sasa hivi na imelipiwa dau kubwa sana, lakini nimeamua kufuta kila kitu ambacho nilikiposti kwenye blog yangu, lakini pia hiyo picha inakufaa wewe nyumbani kwako uweze kumwangalia mke wako. Kwa hiyo nataka nikwambie tu mtunze mke wako kwa sababu ni kitu cha thamani sana. Umeelewa vizuri? Basi jamaa yetu akawa ameshukuru kinoma. Kwa hiyo akawa amepata picha ya mke wake, yani ni utu wa mke wake, hauwezi tena kusambaa huko nje utupu. Basi mshikaji akawa amefurahi sana. By the way, maisha yao yakawa yanaendelea tena kwa design nyingine. So niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.